Naam, ni wakati wa viji mambo, pita pita za kwangu, I mean, wakati wa pita pita za kwangu, na nikapita pita katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nipate kufika katika, nikafika of course, nipate kujuza ni wapi nilifika. Nikaanzia katika eneo la Kithoni Masinga kule Kithoni Masinga, ambapo basi mzee wa hapa alikatiza mipango ya harusi ya binti yake akidai mpenzi wake alikataa kumnunulia pombe. Unajua jamaa unaenda bado unataka kuwa binti, unataka kuwa mke wako, alafu kidogo kidogo hivi kuna zile sheria wazee wanakuwekea. Kwa hivyo jamaa akasema mimi nimeokoka, sinunui pombe. Na kwa kusema hivyo mzee akasema okay, hii harusi ni X, haifanyiki tena, ni kule Kithoni Masinga. Na kabisa mzee akakatiza, harusi haikufanyika. Sasa sijui, ai, unanunulia watu pombe ndio uoe. Okay. Sasa anyway, ai, hapana. Hiyo si ni compromise, maana hujui kwa nini huamini kwa hiyo pombe, lakini unataka kuwanunulia ndio uoe. Haya, yalimpata ndugu mmoja eneo la kule Masinga. Haya, yalifanyika na harusi ikakatishwa hivyo, ikastopishwa, ikaisha hivyo. Haya, sijui itakuwaje. What next? Angalikuwa ni wewe utadu. Katika pita pita za kwangu nikafika eneo la Abogeta kule Meru. Nikiwa tu maeneo ya kule ambapo basi yasemekana kwamba buda mmoja wa hapa alishangaza familia yake alipomtaka mke wake kuendelea kuishi mjini kwa watoto wao. Jamaa na mkewe wamekuwa wakiishi pamoja hadi hivi majuzi mama huyo alipofika mjini kujulia wanao hali. Na jamaa, mama alipoenda mjini kujulia watoto wake hali, mzee akamwambia mama nani, kakaa huko mwezi mmoja hivi, maana hata shule hawajafungua na nini, kaa na watoto wako huko. Kumbe jamaa, unajua kile kwa nini anamwambia hivyo? Ukisikia unaambiwa hivyo wewe jua kumbe jamaa alikuwa serikali imechange. Ameingia upinzani ama ameingia kwa serikali sijui. Alikuwa na mpango. Kwa hiyo basi anajaribu kumzuia mke wake asirudi nyumbani. Really? Si tuwe waaminifu kwa ndoa zetu. Anyway, yalifanyika wapi? Eneo la Meru. Kwa hivyo ukiambiwa hivyo ni mke wake ubaki tu mjini, kakaa tu na watoto, usiwe na haraka kuja nyumbani, kakaa tu huko mjini. Mama akapata 1-1. Kumbe kulikuwa kumeharibika. Nikaenda kule eneo la Kipkelion kule Kericho, ambapo basi vile vile pia kuna jamaa mmoja wa hapa alimsuta mkewe mbele ya jamaa kwa kujitolea kutangazia huduma za mganga mmoja akitumia mtandao wake wa kijamii. Yaani wewe kwa sababu huyo mganga labda maybe alimsaidie bla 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 sijui, lakini mama akaamua wewe tu na vizuri tu na heshima zako, akaamua anatangaza mganga fulani, anaambia watu hey, huyu mganga ni mnoma, ako sawa. I wish ungekuwa unatangaza jina la Yesu hivyo. I wish ungekuwa unatangaza injili hivyo. Sasa anatangaza mganga kwa mtandao wake. Nyakati ni za mwisho. Nimalizie katika eneo la Sipili kule Laikipia, ambapo si wanakijiji eneo hili waliamkia kioja baada ya mwanamume mmoja aliyeshukiwa kuwa mwizi wa viazi vitamu kupatikana amezama kwenye usingizi mzito katika boma la mkulima wa viazi. Yasemekana kwamba jamaa ni kama alikuwa ameenda kuiba, lakini sijui jamaa naye alimfanyia mazingaombwe yepi. Alipoenda kuiba, aliiba na akalala hapo. Usingizi ukamshika, usingizi wa pono kweli. Kabisa akalala mpaka jua likawaka baada amelala. Hiyo ni mazingaombwe ama ni sijui. Anyway, yalifanyika wapi? Eneo la Laikipia. Haya, tafadhali, siku za mwizi ni 40. Umezoea kuiba, siku moja utashikwa bana. Achana wizi. Anyway, ndio pita pita za kwangu bana. Make sure umesubscribe kwa channel hiyo. Enda pale Victor Mandala, pita pita za kwangu, na usubscribe pale moja kwa moja. Na kusubscribe chini ya video tu kuna neno subscribe, click, alafu utaambiwa sign in na Gmail account yako, alafu moja kwa moja utakuwa subscribe pale. Na make sure umecopy the link, share, tuzidi kujuzana vile mambo yalivyo katika pita pita za kwangu. Hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, alafu